Mchambuzi wa soka hapa Tanzania Farasi wa Vita anasema siku nikizeeka nashawishika kuwa mzee wa Simba sababu wanaongea hoja za msingi nyingi, ambapo anadai kwamba baada ya wazee hao ambao waliweza kutoa matamko yao baada ya dabi ya Kariakoo kuweza kuahirishwa Machi 8, huku wakiwa wanapeana nafasi kwa mkoa, matawi na matawi kutoa matamko yao, basi viongozi hao wa Simba waliweza kutoa matamko ambayo kimsingi unaona kabisa kwamba ni wazee ambao wana hoja za msingi na zenye busara, kwa kuwa wazee hao walidai kwamba kilichotokea pale kilikuwa ni kitu ambacho kimetokea ambacho sio cha kikanuni kuweza kuwazuia Simba kuweza kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, kwa kuwa kunakuwa na pre match, after match, yani kabla ya mechi kunakuwa na mchezo kabla ambao inatakiwa wafanye mazoezi. Ndipo ambapo wazee hao walionekana wameongea vitu vya maana mpaka vikamshawishi Farasi wa Vita kutamani kwamba kama siku akiweza kuzeeka basi anatamani kuwa mzee wa Simba kwa kuwa ameongea hoja nyingi. Kwa mujibu wa wazee hao walidai kwamba wao wanataka dabi hata leo hata kesho iweze kupigwa na hawawezi kuwapa watu pointi za mezani, hivyo wanataka warudie mechi, huku kukiwa na utofauti wa wazee wa Simba na wazee wa Yanga, ambao wazee wa Yanga wao walidai kwamba mechi hiyo haipo, hawatapiga, hawatacheza na hawapo tayari na kiongozi yote ambaye atakubali kucheza hiyo mechi ya marudiano, basi yeye mwenyewe ndiye inatakiwa aondoke hapo ofisini na watakuwa hawana imani naye, huku wazee wa Simba wenyewe wakidai kwamba wanataka mechi waipigwe na wanasubiri bodi ya ligi iweze kupanga ili waweze kucheza hiyo mechi. Ndiyo ambayo imeweza kumshawishi Farasi wa Vita kutamani kuwa mzee wa Simba baada ya kuongea point na hoja nzito kama hizo zenye manufaa. Wazee hao walionekana kuwa ndio wenye busara zaidi, tofauti na wengine ambao waliahidi, waliweza kuwapotosha wakiwa sawa na vijana wengine ambao wanadai kwamba dabi isichezwe kwa kuwa walishacheza na wanahitaji pointi tatu na magoli matatu, kwa kuwa wao waliweza kuingiza timu uwanjani na Simba hakuweza kutokea uwanjani.